Na michezo mwenzangu, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Jumanne ya Julai 25, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia barani Afrika, draw ya kupanga michezo ya hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF na kombe la shirikisho la CAF kwa msimu 2023-24 itafanyika jioni ya leo Jumanne Julai 25 katika makao makuu ya shirikisho la soka Afrika jijini Cairo nchini Misri. Draw hiyo itaanza kupangwa kuanzia kombe la shirikisho la CAF na kufuatiwa na ligi ya mabingwa. Vilabu takriban 54 kutoka nchi 42 wanachama vitashiriki ligi ya mabingwa ya CAF msimu ujao, huku vilabu 52 vitawakilisha vyama vya wanachama 41 vitakavyoshiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Klabu ya Simba na Yanga zitaiwakilisha Tanzania kwenye ligi ya mabingwa ya CAF, huku Azam FC pamoja na Singida Fountain Gate vitawakilisha kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Na mshambuliaji wa Simba Queens Gentrix Shikangwa, raia wa nchini Kenya, ambaye alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara msimu uliopita 2022-23 akifunga magoli 17, ameagwa rasmi katika klabu hiyo baada ya mkataba wake kumalizika na Simba Queens. Gentrix sasa ameelekea Beijing nchini China kucheza soka la kulipwa katika timu ya wanawake ya Beijing Jingtang Football Club. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Gentrix amewaaga na kuwashukuru wapenzi wote wa Simba Queens kwa muda wote waliokuwa pamoja katika viunga vya Msimbazi. Na sasa tujibu swali letu la jana lililouliza, akiwa mchezaji wa Al Ahly Luis Miquissone alitolewa kwa mkopo kwenda timu gani? Najibu ni akiwa Al Ahly Luis Miquissone alitolewa kwa mkopo kwenda timu ya Abha ya Saudi Arabia. Na kati waliopatia swali kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Rehema Siula, Husna Sala na Bise Stefan. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza, Peter Banda aliwahi kucheza timu gani barani Ulaya? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya PSG imekubali ofa kutoka Al Hilal ya Saudi Arabia ya euro milioni 300 kumsajili Kylian Mbappe, na PSG wameruhusu klabu hiyo kufanya mazungumzo na Mbappe ili kukamilisha usajili huo. Endapo itafanikiwa, hii itakuwa rekodi kubwa zaidi ya uhamisho kuwahi kutokea katika soka duniani, japo inasadikika kuwa Kylian Mbappe bado anataka kusalia kucheza soka barani Ulaya. Mbappe ameinguliwa kikosini PSG na hayupo katika mipango yao ya msimu ujao baada ya kugomea kusaini mkataba mpya. Umoja wa wachezaji wa soka la kulipwa Ufaransa UNFP imesema kuweka shinikizo kwa mfanyakazi kupitia kuzorota kwa mazingira ya kazi ni unyanyasaji wa kimaadili ambao sheria ya Ufaransa inalaani vikali. Na nyota wa soka la wanawake wa Brazil Marta Vieira da Silva anayeshiriki michuano ya kombe la dunia ya soka la wanawake kwa mara ya sita, ikiwa ni mara nyingi zaidi kuliko mchezaji yoyote wa soka la wanawake duniani. Jana alicheza mchezo wake wa kwanza wa kombe la dunia msimu huu akiingia katika kipindi cha pili katika ushindi wa Brazil wa magoli 4-0 dhidi ya Panama katika michuano hiyo inayoendelea Australia na New Zealand. Marta mwenye umri wa miaka 37, huu ni msimu wake wa 23 katika maisha yake ya soka la ushindani, na hadi sasa ana tuzo 6 za Ballon d'Or na ndio mfungaji bora wa muda wote wa kombe hilo akifunga magoli 17. Kwenye touchline leo tunaangazia kuelekea draw ya kupanga michezo ya awali ya kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika.
Wapenzi wa mpira wa miguu nchini, Yanga, Simba, Azam, Singida Fountain Gate, leo jioni tunatarajia kushuhudia draw ya kupangwa kwa michuano ya klabu bingwa Afrika na ile ya kombe la shirikisho. Klabu mbili zitakwenda kwenye klabu bingwa Afrika, lakini timu mbili zitaenda kwenye draw ya michuano ya kombe la shirikisho, Azam na Fountain Gate Singida, lakini Yanga na Simba wao ni klabu bingwa. Hii ni draw ya michuano ya Afrika hatua za awali. Watu wanajiuliza, Yanga, Simba kupangwa na nani? Singida Fountain Gate, Azam FC kupangwa na nani? Yetu sisi ni macho na masikio kushuhudia draw hiyo itakayopigwa leo jioni.
Na kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @Dulakiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.